Tofauti zetu isiwe sababu ya kutugombanisha na kuturudisha nyuma sisi kama Waislamu, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Habari imekwisha, Mungu aliendeza. Wala tanaza'u, msigombane. Mungu amekataza msigombane. Kugombana si kunajulikana? Wewe nini wewe? Wewe si lolote si chochote wewe. Ndio kugombana. Usiniletee ujinga mimi, mtu wa motoni wewe. Maana tunatiana motoni siku hizi. Utasema hizo funguo ziko nyingi, kila mmoja nao yake ya moto. Wakati ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusema hata siku moja mtaingia motoni. Miaka 23 alioishi ya kiutume hakuwahi kusema mtaingia motoni. Mtaingia? Hakusema. Hakusema. Alikaribia karibia, lakini hakusema. Aliwahi kusema man ata'ani, alianzia hivi, kullukum tadkhuluna aljanna. Kaanzia hapo, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote watu wa peponi. Tumswalini basi Mtume Muhammad.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Kaanza hivi. Na sio hadithi mbaya, katika zile hadithi unazitiatia maneno, hadithi ni sahihi. Kullukum, watu waliojua lugha ya Kiarabu wanajua kazi ya kullu. Kullukum, nyote nyinyi, tadkhuluna aljanna, peponi mtaingia. Illa man aba, isipokuwa yule ambaye mwenyewe amekataa kuingia peponi. Kuna mwenye kukataa kuingia peponi? Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad, waman aba ya Rasulullah? Mtume Muhammad hakuwa kama sisi. Sisi kila siku tunatiana motoni tu, motoni. Mtume hakutamka tutaingia motoni, kasema kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtaingia peponi ila mwenye kukataa. Wakasema nani mwenye kukataa? Sikiliza sasa, akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii huyo ni mtu wa peponi ataingia. Akasema wa man aswani, na atakayeniasi, ilikuwa usemeje? Dakhala an-nara. Mtume akusema dakhala an-nara, akasema faqad aba. Ndio mtume. Umeona eh? Man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Mukabala wa kimaneno unataka useme na atakayeniasi ataingia motoni. Akusema hivyo sasa, na atakayeniasi kasema kakataa. Yani ile kutamka ataingia motoni, kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimekataa kuwatia watu motoni. Mimi na wewe kila wakati motoni, wewe kafiri, mwisho mmepata wapi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuingizana motoni tu kila siku. Yaani ukiamka asubuhi haki yako wewe na raha yako, wenzio waingie motoni tu. Utakaa na nani sasa kwa peponi? Kuna pepo peke yako?
La ilaha illa Allah.
Fanya mpango watu watoke motoni uingie nao peponi.
Salini Mtume Muhammad.
Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi watu mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu wote na moto. Tofauti zetu isiwe sababu ya kutugombanisha na kuturudisha nyuma katika maendeleo kama Waislamu. Hii kinyume chake, hizi hizi tofauti iwe sababu ya kutukutanisha na kuendelea kama Waislamu. Mswalini Mtume Muhammad. Labda kama hujui mantiki, lakini kama unajua mantiki, kila kitu kina kinyume chake. Tofauti hizi alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo hatuwezi kuziepuka. Hatuwezi. Sheikh Abdallah, hatuwezi kuepuka tofauti, hatuwezi, kwa sababu ni umbile. Kutofautiana wanadamu ni umbile. Miongoni mwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni sisi kutofautiana. Wa min ayatihi kadha wa kadha, akafikia kusema waqtilafi alsinatikum
Alwan.
wa alwanikum. Wa min ayati, na miongoni mwa alama Za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mungu anaweza kuumba, ni zile tofauti zetu, miongoni mwa tofauti ya lugha zetu, tofauti ya rangi zetu, tofauti ya uelewa wetu, tofauti ya mapenzi yetu, tofauti ya kila kitu. Mwenyezi Mungu ndio ametuumba. Ili Mungu aonyeshe uwezo wake ni kutuumba sie tofauti, kuanzia sura zetu, miili yetu, kila kitu chetu. Wewe ushawahi kumuona mtu mwingine kama Walidi? Ushawahi kumuona tangu umezaliwa miaka ulioishi wewe kwamba huyu ni Walidi huyu? Haiwezekani. Tutashabihiana tu. Hata ukiona mapacha wawili Hasani na Huseni, wale ndugu zetu wa Maulidi, wale wako tofauti, wewe hujatulia.